BAADA ya KUPIGWA MARUFUKU KUINGIA ISRAEL, Katibu Mkuu wa UMOJA wa MATAIFA ALAANI SHAMBULIZI la IRAN dhidi ya ISRAEL. Katibu Mkuu wa UMOJA wa MATAIFA Antonio Guterres amelaani mashambulizi ya IRAN dhidi ya ISRAEL baada ya kupigwa marufuku na nchi hiyo. Akizungumza na Baraza la Usalama la UMOJA wa MATAIFA, Antonio Guterres alisema ni wakati mwafaka wa kusitisha kile alichokiita mzunguko mbaya wa ghasia za nipe nikupe katika Mashariki ya Kati. Hapo awali, waziri wa mambo ya nje wa ISRAEL, Israel Katz, alitangaza kuwa Guterres hana ruhusa ya kuingia nchi hiyo kwa kuwa katibu mkuu anayepinga ISRAEL na anaunga mkono magaidi. Maoni hayo yalitolewa kujibu Guterres akitoa wito wa kusitishwa kwa mapigano, lakini bila kutaja haswa shambulio la IRAN. Wakati huo, balozi wa Marekani katika UMOJA wa MATAIFA walitaja shambulizi la makombora la IRAN dhidi ya ISRAEL kuwa ni ongezeko kubwa la mivutano katika eneo la Mashariki ya Kati. Linda Thomas Greenfield alisema Baraza la Usalama la umoja huo linapaswa kuchukua hatua za haraka.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako. Karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752681291.